ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على بلوغ شهر رمضان. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya Uislamu. Tunamhimidi Allah Azza wa Jalla kwa neema ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika kuudiriki mwezi wa Ramadhan ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla. Fakam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amaluhu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr, kama alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala. Ni wangapi waliokuwa na matarajio ya kufunga huu mwezi, fakhanahu amalu, lakini matarajio yao yakaangukia patupu, wasara qablahu ila dhulmati al-qabr, na kabla ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan wakaingia katika giza la kaburi. Tunamhimidi Allah, tunamshukuru Allah ametukhitari sisi wachache katika wengi tukaudiriki mwezi wa Ramadhan. Ni wangapi Ramadhani ya mwaka jana walifunga nasi, hivi sasa wameingia katika daftari la wale waliotangulia mbele ya haki. Ni wangapi Ramadhani ya mwaka jana walikuwa nasi salama salmini, hivi sasa wako kwenye vitanda vya maradhi, wanaugulia maradhi na matatizo. Lakini mimi na wewe alhamdulillah tuko salama. Allah Azza wa Jalla ameendelea kutupendelea mpaka tukaidiriki fursa hii kwa mara nyingine. Falhamdulillah ala dhalik. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Ramadhan ni fursa. Mwezi wa Ramadhan ni fursa. Falwajibu ala almuslim an yastaghilla hadhihi alfursa, hivyo ni wajib kwa kila Muislamu kuitumia fursa hii vilivyo. I'lamu barakallahu fikum, tambueni ndugu zangu, Allah awabarik, kwamba kwenye fursa kama hizi kunakuwa na vizuizi vingi, changamoto nyingi ambazo zinaweza kumtoa Muislamu katika matumizi mazuri ya fursa. Ikiwa leo ni Ramadhani ya pili katika mwaka huu wa 1424, afwan 1444, Min alhijrati an-nabawiyya. Ni kipindi kizuri kutanabahishana Waislamu tukavijua vitu ambavyo vikiingia baina yetu na Ramadhan vitatutoa katika malengo ya Ramadhan, vitatutoa katika matumizi mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vitu hivi baadhi ya wanachuoni wanaviita lususu shahri Ramadhan, ni majambazi watekanyara wa mwezi wa Ramadhan. Ni vitu ambavyo lao vitaanza kukushughulisha utaisahau fursa ya Ramadhan, na vitu hivi ni vingi mno, na kadri zama zinavyosonga mbele vinazidi kuibuka vitu vingine vya kumshughulisha Muislamu asiweze kuitumia vyema fursa ya Ramadhan. Tutavitaja kadri ya vile ambavyo fursa itaturuhusu au muda utaturuhusu. Lususu Ramadhan, wama adraka ma lususu Ramadhan, majambazi, vitekanyara vya mwezi wa Ramadhan. Majambazi hayo ni yapi na vitekanyara hivyo ni vipi? Kitekanyara cha kwanza, alqanawatu alfadaiya. Alqanawatu alfadaiya, hapa yanakusudiwa matelevision mbalimbali, redio mbalimbali, lakini kadhalika majarida mbalimbali, ambapo vitu vingine katika hivi nilivyovitaja katika mwezi wa Ramadhan wanaweka program maalum kwa ajili ya kumshughulisha Muislamu, awe wa kike au wa kiume, mkubwa au mdogo, kila saa anafikiria kukaa mbele ya TV yake. Na hapa sizizungumzii TV ambazo zinaeneza kheri, sizizungumzii TV ambazo zinafundisha umma na kuelimisha umma, bali nazungumzia TV ambazo hazina muda kuelimisha jamii, hazina muda kufundisha maadili katika jamii, bali kila wakati na kila ratiba yao ni kuwashughulisha watu kuwatoa katika dhikrullah, ni kuwashughulisha watu kuwatoa katika taatillah, ni kuwashughulisha watu kuwatoa katika ibadatillah. TV za sampuli hizi ndizo TV ninazozikusudia, ambazo ndani ya mwaka mzima ratiba zao hazina manufaa yoyote na Muislamu, lakini ndani ya Ramadhan wanaongeza ratiba nyingine, wanazipa majina mazuri mazuri, lakini ukiangalia ndani yake ni kumpotosha Muislamu na kumtoa Muislamu katika njia sahihi. Tahadhari ewe Muislamu, unachotakiwa kuangalia ni kile ambacho unapewa. Je, kina thamani, kinakulea, kinakujenga? Usiangalie uzuri wa jina. Hata yale ma TV ambayo miaka yote shughuli zao zenye kuwashughulisha ni ngoma, ni miziki, eti na wao ndani ya Ramadhan wanakuja na ratiba zinazopewa majina mazuri ili zimvutie Muislamu, lakini ukiangalia ndani yake wale wale waliokuwa wanatembea uchi kabla ya Ramadhan ndiyo wanaonekana, na afadhali wangeonekana na stara kamili, wanaonekana bado maungo yao yakiwa yako wazi. Wale ambao walikuwa wanatangaza uovu na uchafu kabla ya Ramadhan ndiyo ambao wanaonekana eti katika muonekano wa kistaarabu. Hakika hivi ni vita ambavyo anapigwa Muislamu ili atolewe katika malengo makuu, ili atolewe katika fursa aliyo ndani yake. Fursa yenyewe ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu ni jambazi wa kwanza. Alhamdulillah, Allah azza wa jalla ametupa mbadala. Waislamu tunazo TV mbalimbali za Kiislamu, na alhamdulillah ndani ya mwezi wa Ramadhan wanatuwekea ratiba mbalimbali ambazo zinakwenda kutunufaisha, zinakwenda kutujenga, tutoke huku ambako tulikuwa tunapotezwa, tuje huku ambako tunahisi tunapewa mwangaza na tunaelekezwa njia iliyokuwa njia ya sawa. Katika vitu ambavyo vinatutoa katika malengo, atasawuq, ni watu kushughulishwa sana na kuuza na kununua na kuingia masokoni katika mwezi wa Ramadhani. Hapa siwazungumzii wale ambao ni wafanya biashara, nazungumzia sisi wateja ambao tunakwenda masokoni kwa ajili ya kununua mahitaji yetu ya kila siku. Leo huwezi kuamini mwanamama ambaye kaachiwa hela ya kwenda kuhemea, anatoka saa 2 anakwenda sokoni, anarudi saa 7. Huyu ananunua soko zima. Ananunua kitu gani?
Kwa nini anatumia muda mwingi ambao alikuwa hautumii kabla ya Ramadhani? Kabla ya Ramadhani akienda sokoni nusu saa akarudi, lakini ndani ya Ramadhani masaa 3, masaa 4, masaa 5. Kama ni mwanamke au mwanamume aliyeingia sokoni, ni tangatanga ndani ya soko, anakamata hiki, anakamata kile, unafikiri anataka kuilisha Mwanza nzima. Huku ni kupoteza muda, huku ni kupoteza wakati. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hajakataza watu kuuza na kununua, hajakataza watu kwenda masokoni na kuhemea, lakini ametoa tahadhari ili watu wajue soko ni kitu gani, na mara nyingi soko linawashughulisha watu na kuwatoa katika malengo. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihi min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahabbu albiladi ila Allah masajiduha wa abghadu albiladi ila Allah aswaquha. Sehemu ambayo inapendwa sana na Allah azza wa jalla katika hii ardhi ni misikiti, na sehemu ambayo haipendwi na Allah katika hii ardhi ni masoko. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anatubainishia hikma ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema liannaha, kwa nini masoko hayapendwi na Allah? Liannaha, kwa sababu masokoni mahallu lghishi walkhidai walriba walaymani alkadhiba wa ikhlafi alwa'di wal'irad an dhikrillah wa ghayru dhalika mimma fi ma'nah. Hii ni kwa sababu masoko ndio sehemu ambayo watu wanadanganya sana wafanya biashara, ndio sehemu ambazo watu wanahadaa sana, ndio sehemu ambazo riba ziko hai, ndio sehemu ambazo viapo vya uongo vimeshamiri, na ndiyo sehemu ambazo watu wanavunja ahadi, lakini kadhalika ndiyo sehemu zinazowashughulisha watu wakasahau kumtaja Allah azza wa jalla. Ndiyo maana imekuwa abghadul biladi ila Allah al-aswaq. Kwa hiyo ni sehemu ya tahadhari, ni sehemu ya kuwa makini, sio sehemu ya kutumia muda mwingi bila ya sababu. Allah azza wa jalla akawasifia waumini, na katika kazi zao ilikuwa ni pamoja na kufanya biashara, lakini biashara zao hazikuwa zinawashughulisha na kumtaja Allah azza wa jalla. Yaqulu subhanahu rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakah. Kuna vidume katika waumini, kuna vidume. Ma hiya sifatuhum, sifa zao ni zipi? La tulhihim tijara wala bay'un, hawashughulishwi na biashara wala hawashughulishwi na kuuza, an dhikrillah, wakaacha kumtaja Allah. Wa iqami salati wa ita'i zaka, wala biashara haiwashughulishi na kuswali, swala zinaendelea na biashara inafanyika. Wala biashara haziwashughulishi na ibada mbalimbali kama ibada ya kutoa zaka. Wanafanya biashara, wanapiga mahesabu, wanatoa zaka. Kina mama jihurumieni, mnatumia muda mwingi sana ndani ya Ramadhani mnapoingia huko masokoni. Ramadhani ni fursa, watu wanahitajia kula. Huyu anayekwenda sokoni anahitajia kwenda kununua chakula, lakini atumie muda mfupi kadri ya vile inavyowezekana. Ndio maana tunashauriwa, kama una uwezo kidogo, chukua mahitajio angalau ya mwezi mzima, ukanyagi sokoni. Ukifika muda wa kula au muda wa kuandaa chakula, unaingia store yako, unatoa chakula, unaandaa. Kama huna uwezo, angalau wiki 2. Kama chini ya hapo, angalau wiki moja, angalau siku 5, angalau siku 4. Yule wa rejareja ni yule ambaye hana uwezo zaidi ya hapo. Lakini kama unao wasaa, nunua stoki yako, weka ndani mwezi mzima, ukanyagi sokoni. Utanufaika, utapata muda mwingi ambao utautumia kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tupunguze kuingia masokoni bila ya sababu. Na wale ambao ndani ya soko ndimo mwenye shughuli zao, basi kuuza na kununua kusiwashughulishe wakasahau kumtaja Allah.
Wakasahau kufanya ibada, wakasahau kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan. Hatimaye mwezi ukawapita na hali zao zile zile walizokuwa nazo kabla ya Ramadhan. Miongoni mwa majambazi ya Ramadhani, an-nafsu al-ammaratu bisu, ni nafsi yenye kuamrisha maovu. Nafsi zetu tunazo, tunatembea nazo, na nafsi za wengi miongoni mwetu zinawavuta na zinawalingania katika kumkosea Allah azza wa jalla. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, na wala sitakasi nafsi yangu, kwani hakika nafsi nyingi ni zenye kuamrisha maovu isipokuwa nafsi iliyorahamewa na Allah azza wa jalla. Yahya ibn Muadh, mwanachuoni huyu, Allah azza wa jalla amrahamu, anasema a'da'ul insani thalathatun, maadui wa mwanadamu ni watatu. Sikiliza vizuri, a'da'ul insani thalathatun, maadui wa mwanadamu ni watatu. Na chochote ambacho kwako ni adui unatakiwa uwe na tahadhari nacho na ukiepuke. Akasema adui wa kwanza duniahu, ni dunia yake, ni adui huyu anakushughulisha. Kisha adui wa pili shaitanahu, ni shetani wake, shetani uliye naye. Adui wa tatu nafsuhu, ni nafsi yako. Kisha akatwambia huyu mwanachuoni, fahtaris min ad-dunya bizuhdi, ukitaka kumshinda adui wa kwanza ambaye ni dunia, basi silaha kubwa ni kuipa nyongo dunia, az-zuhud. Wa min ash-shaytani bimukhalafati, na silaha nzuri ya kuitumia dhidi ya shetani ni kupingana na shetani, ni kukhalifiana na shetani. Wa nafsu bitarki shahawat, na silaha ya kupambana na nafsi yako ni kuacha matamanio. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla yawm al-hisabi wal jazaa, wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu hana malipo zaidi ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Nafsi zetu mara nyingi zinatuita katika uovu, katika ubaya. Unatakiwa upambane na nafsi yako. An-nafsu da'iyatun ila at-tughyani, nafsi yako inakulingania katika kufanya makosa, kumkosea Allah azza wa jalla, na wewe unatakiwa upambane na adui huyo katika kuivuta nafsi yako kwenye taa ya Allah azza wa jalla. Na ukiwa na mapambano ya sampuli hii, tunaamini Allah atakupa taufik na mwisho wa siku utaishinda nafsi yako. Tutoke kwenye ile lugha ya mazoea, nimeshazoea, nitafanyaje, nitatokaje? Ukiamua kutoka unaweza kutoka, ukiamua kufanya utapata la kufanya na utatoka katika hayo mazoea. Fahdhar min hadha aladu fa innahu ma'aka aina ma kunt, tahadhari na adui huyu ambaye ni nafsi, kwani huyu ni adui ambaye yuko na wewe popote ulipo. Lakini kadhalika katika majambazi wanaotutoa kwenye malengo katika mwezi wa Ramadhan ni julasa usu, marafiki waovu, kampani mbaya. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituelekeza zamani kuchagua marafiki wazuri, kwa sababu rafiki mbaya hawezi kukuacha salama. Na inatosha kulielewa hili kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil mis wa nafikhil kir, mfano wa athari za rafiki mzuri na rafiki mbaya ni mfano wa kusuhubiana na muuza misk na kusuhubiana na mvivia viriba. Mvivia viriba ni mfano wa rafiki mbaya. Tukienda kwenye hili tunalolikusudia, akasema alayhi salatu wassalam, wanafikhil kir, ukisuhubiana na mvivia viriba, mtu ambaye kila saa anapuliza moto, anawasha moto, anachezea moto, ni moja kati ya haya yafuatayo: imma an yuhriqa thiyabak, imma akuchomee nguo yako, Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au uondoke na harufu chafu ya moshi. Maana yake ni kwamba ukisuhubiana na sahib muovu atakuathiri kwa kukutia kwenye ubaya kwa namna yoyote, lakini hakuna jema ambalo utalipata kutoka kwake. As-sahib sahib, wanasema Waarabu, as-sahibu sahibun, rafiki anavuta. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Siku zote dini ya mtu ni dini ya rafikie, tabia za mtu ni tabia za rafikie. Basi mmoja anapotaka kuwa na rafiki achague rafiki mzuri wa kuwa naye. Anil mar'i, aliwahi kusema mshairi, anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarani yaqtadi. Miongoni mwa majambazi ndani ya mwezi wa Ramadhan, aljawalat, alhatifu almahmul, rununu hizi, simu za mkononi. Simu ya mkononi ni kifaa chenye manufaa sana, lakini ikitumika vibaya ni kifaa chenye madhara sana. Wa inna minan nasi man yadkhulu aljannata biljawalat wa minhum man yadkhulu an-nar biljawalat. Na tunaamini wapo watu ambao wataingia peponi, sababu kubwa ni matumizi mazuri ya simu. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Lakini upande wa pili wapo ambao wataingia motoni, iyadhan billah, sababu kubwa ni matumizi mabaya ya simu zao. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mmoja anajijua vizuri, hakuna haja kujitakasa kwamba mimi simu yangu natumia vizuri, mimi. Bali al-insanu ala nafsihi basira, unajijua na unajua ni kiasi gani simu yako inakushughulisha. Kama kweli unashughulishwa na simu yako katika mambo ya shari, katika mambo mabaya, huyo ni adui mkubwa, mwepuke. Kuna watu usiku kucha wako online, sio kwamba wako katika mambo ya kheri, anafuatilia muhadhara online YouTube au wapi, hapana. Kuna mauzauza yake anayajua yeye mwenyewe. Wapo wale ambao kila muda wako online, lakini fi ta'ati llah, fi khidmati alislam. Itumie simu yako katika mambo ya kheri, hakika ni mlango mzuri huo wa kuitafuta janna. Usiitumie simu yako katika mambo ya shari, huenda ikawa ni mlango utakaokufikisha katika ghadhabullah, katika sakhatullah. Na'udhu billahi min ghadabihi wa sakhatihi. Aljawalat. Kuna wengine tupo hapa ndani na tuko online. Hakuna message ambayo unaweza kujibu ikiingia, lakini ile kwamba rafiki yako amekutafuta hakupati, kuna message amekutumia ina tiki moja inakuuma. Na kuna mwingine la assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kabla ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Cha kwanza, nani kamtafuta? Kuna miskoli ya nani? Kuna ujumbe wa nani? Hivi huyu mnataka kunambia wakati yuko ndani ya swala hakuwa anafikiria simu yake? Wasayati alaina zamani, na mimi nachelea, huenda zikafika zama, kama hazijafika, huenda zikafika zama mtu yuko ndani ya swala anapigiwa, anapokea simu, amwambie anayempigia, samahani, niko ndani ya swala, nitafute baadaye. Anarudisha simu kwenye mfuko. Nafikiri hivi sasa kuna watu wanajibu kwa message kwamba niko busy, nitafute baadaye, na yuko ndani ya sala. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Simu zetu zisitushughulishe tukapoteza masaa, tukapoteza wakati, tukaacha kuitumia fursa vilivyo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Fa innaha ayyamun ma'dudat kama qala rabbul bariyat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. اعلموا بارك الله فيكم أن الوصية بالتقوى هي وصية الله في الأولين والآخرين. يقول سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله. أيها المسلمون عباد الله، الحسن البصري عليه رحمة الله تعالى kuna maneno mazuri anatuambia ili tujue kwamba mwezi wa Ramadhan ni fursa. Anasema ja'ala Allahu shahra Ramadhan, Allah azza wa jalla ameufanya mwezi wa Ramadhan kwa waja wake kuwa ni fursa. Yastabiquna fihi bita'ati, wanashindana ndani ya mwezi wa Ramadhan katika mambo ya kumtii Allah azza wa jalla, ila mardatihi, wanayafanya yale ambayo yanawapelekea kupata radhi za Allah azza wa jalla. Fasabaqa qaumun fafazu. Alhamdulillah, kuna watu wametangulia katika haya mashindano wakafuzu wakafaulu, Allah tujalie miongoni mwao. Watakhallafa akharun fakhabu wa khasiru, lakini wengine walikuwa wazito, walikuwa wazembe katika kuitumia fursa, wakaangukia patupu na wakala khasara. Falajab kull alajab, maajabu yaliyokuwa makubwa. Min al-la'ibi ad-dahik fi al-yawm alladhi yafuzu fihi al-muhsinun wa yakhsaru fihi al-mubtilun. Cha ajabu ni kukutana na mtu ambaye anacheka cheka tu, hana hili wala lile, ndani ya kipindi ambacho wenye kujipinda wanajipinda ili wafaulu na waliozembea wanazembea ili wapate hasara. Fa fi ayyul fariqaini ant, wewe uko kwenye kundi gani kati haya makundi mawili? Je, unataka kwenye kuingia au unataka kuingia kwenye kundi la wenye kushindana kwenye mambo ya kheri? Naamini kwamba jawabu lako litakuwa naam. Itumie fursa ndiyo hii. Je, unataka kuwa kwenye kundi la wazembe ambao utamalizika mwezi wa Ramadhan wale hawajafanya lolote, hawajafaidika na chochote? Naamini jawabu lako litakuwa la. Ikiwa hutaki kuingia kwenye kundi la pili, badilika, itumie vizuri fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunahitimisha na jambo la mwisho kwa mujibu wa muda katika yale yenye kushughulisha na kutuibia fursa hii ya Ramadhan, an-nawmu al-kathir fi nahari Ramadhan, ni kulala sana mchana wa Ramadhan, ni kulala sana mchana wa Ramadhan. Wengine huona hii ndiyo njia pekee ya kuikomoa funga yenyewe. Ramadhani sinataka intese, inshindishe na kiu, inshindishe na njaa, sasa mimi nalala mpaka dhuhuri. Kwa hiyo baada alfajiri anajitupa kitandani, hasa siku za weekend kwa wale ambao ni waajiriwa, Jumamosi na Jumapili, baada ya alfajiri yeye na usingizi na usingizi na yeye, tutaonana swala ya dhuhuri msikitini. Na wengine mpaka dhuhuri wanaitia gotini, wanakuja kuamka alasiri. Akiamka cha kwanza anaangalia saa, masaa mangapi nimelala? Ikiwa ni saa 9, saa 10, alhamdulillah, anajua ana masaa mawili matatu tu atakula. Hivi kweli ndivyo Ramadhani inavyotakiwa kupita? Ndivyo tunavyotakiwa kuutumia wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ya man amantum billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasula. Enyi mliyemwamini Allah kuwa ndio Mola wetu, mkamwamini Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ndiye mtume wetu, mkaiamini Qur'an kuwa ndiyo kitabu chetu. Hayakuwa hivi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi wa Ramadhan mchana wake ni fursa na usiku wake ni fursa. Ndiyo maana wema waliotangulia lam yakunu yudhayi'una thaniyatan min thawani hadha ash-shahr al-mubarak, hakuwa wanapoteza hata sekunde moja. Hawakuwa wanapoteza sio dakika, sio saa, sio siku, sio wiki, hawakuwa wanapoteza hata sekunde moja.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu walitambua thamani ya muda, lakini wakatambua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sio sisi ambao ndani ya mwezi wa Ramadhan tunaibua michezo ambayo ilishakufa miezi yote 11. Karata zitanunuliwa ndani ya Ramadhan, madrafti yatachorwa ndani ya Ramadhan, na vitu vingi vya pumbao, kiram, zumna, sijui kitu gani, vinaibuka, vinafufuliwa ndani ya Ramadhan. Wa idha sa'altahum limadha, na ukiwauliza wanaohuisha michezo hii ni kwa nini, wanajibu kwa kinywa kipana, kwa ajili ya kupoteza muda ndani ya Ramadhan. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ayuha almuslimuna ibadallah, ya kusemwa ni mengi, ya kupeana tahadhari ni mengi, lakini la mwisho ambalo nahitimisha nalo kwa kuonyesha msisitizo kwenye haya niliyoyasema, mmoja katika wema waliotangulia aliwahi kuulizwa, kaifa fi dinik, unaionaje dini yako ukijitathmini ukoje? Akasema, tumazikuhu almaasi wa uraqi'uhu bilistighfar. Kila nikifanya tathmini naona maasi ninayoyafanya yanaichana chana dini yangu, lakini napambana kuishona na kuitia viraka kwa wingi wa istighfar. Tukithirishe istighfar, hakika tunamkosea mno Allah azza wa jalla ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Na sisi si wakamilifu, mkamilifu ni yeye Allah azza wa jalla. Allah ametupa fursa, huenda hatuitendei haki fursa hii. Allah ametupa nafasi, huenda hatuitendei haki nafasi hii. Angalau kwa kuyatambua mapungufu yetu, ndimi zetu zisikauke na kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nastaghfirullah min kulli dhanbin wa natubu ilayhi. Nastaghfirullah min kulli dhanbin wa natubu ilayhi. Nastaghfirullah min kulli dhanbin wa natubu ilayhi. Allahumma inna nasta'inuk wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullahu ajilahu wa ajilahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla wa nahjur wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak faqina 'adhabaka yawma tab'athu 'ibadak. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا سائر صالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا الدعاء ومنك الإجابة، فتقبل منا ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.